Aje. Kwa hiyo mimi na Marioo tulikuwa wana sana, mbona tulikuwa tunakutana sometime tunacheza mpira pamoja. Pia nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunakutana kwa Aba. Aba alikuwa studio yake Sinza. Ya, nakumbuka na alikuwa ananiambia, nakumbuka ndio kipindi alikuwa ananiambia, "Ah, brother Vishwari kama bwana ukipata nafasi ongea na Mshua bwana nije kumtembelea nini." Nakumbuka kipindi hicho. Alikuwa anakaa Sinza ile, sijui Sinza gani ile, unavuka wanyama mbele kidogo unapandisha juu hivi, Aba alikuwa anasema pale. So nakumbuka nilikuwa nafanya project yangu ya mtaalamu, naandaa definition of love.
Okay. Mm.
Oh, so ikaenda tukafanyaga wimbo. Wimbo ulikuwa kwake yeye, amenishirikisha mimi, ukatakiwa uwepo kwenye albamu yake nafikiri. Nikafanya wimbo, alinitumia wimbo wa kwanza, nikafanya verse yangu nikamaliza vizuri. Nikamsikilizisha Aba na mwenyewe nikamsikilizisha, alipenda nilichokifanya, ali appreciate kabisa kwa sababu nilifanya kwenye namna ambayo nataka wimbo ukapendwe. Kwa hiyo niliweka akili yangu, ubunifu, melodies, maneno yangu yale nikaandika vizuri kabisa kuhakikisha wimbo ukitoka unaenda kupokelewa vizuri. Baada ya hapo nafikiri alikaa kama sikosei kama so wiki mbili akanitumia wimbo mwingine, akaniambia brother, natamani tufanye huu bwana. Nikamwambia sawa, ngoja nijaribu kufanya, ila mimi nina vipengele natakiwa niende South. Ndio nilikuwa natakiwa nikashoot zile kani EP nyimbo zangu sijui huyu hapa shetani zile.
Yeah.
Nikamwambia poa, nitaanza kufanya. Kwa hiyo nikaa nimeanza kufanya wimbo wa pili sasa. Nakumbuka hapo nilikuwa bado sina home studio, kwa hiyo nilikuwa nakaa sitting room kwangu. Nafunga speaker zile na mwanangu anaitwa Star ananirekodi. Kwa hiyo tumekaa pale nikamtumia video views once ile.
Yeah.
Nikamtumia pa bwana, ndo naanza bwana mzigo hapa.
Yeah.
Yaani ili asinione kwenye engo ambayo kama mieyusho.
Kama mieyusho.
Yaani mimi napendaga sana nifanye kazi kwenye njia ambayo stahiki.
Sawa.
Nikamtumia, akaambia poa baba uwa. Fresh. Bahati mbaya nzuri nikatakiwa Bigi akaniita, akaniambia bwana njoo, inabidi ukashuti hizi nyimbo zako zishaenda, unapochelewa kutoa video nyimbo zinakufa. Kwa hiyo tafuta namna uende ukashuti urudi. Poa, nikaongea na baba hadi akaniambia sasa nyinyi mnahangaika nini, wimbo mshapata, wekeni kwenye albamu utoke mpaka muandike wimbo mwingine wa pili.
Kweli.
Mshapata. Nikamwambia namuelewa, unajua si wasanii tunaelewana. Yaani mimi msanii mwenzangu akiniambia nijaribu wimbo mwingine, namuelewa kisanii.
Unavaa viatu vyake.
Namuelewa. Okay, ngoja tujaribu, pengine anaona kitu kingine tofauti zaidi.
Yeah.
Kwa naelewa. Kwa tukaenda nikamkabidhi pale. Nakumbuka nilimtumia Aba nyimbo, nikamtumia Aba naye nikamsikilizisha, yeye nilimsikilizisha uwanjani nakumbuka ndani ya gari yangu kaka. Ngoma kali sana, tumeua sana. Washikaji zake walikuwepo pale, noma sana, ngoma litaenda. Poa. Sikuelewa nini kimeendelea tena baada hapo.
Yeah.
Mimi nikaenda zangu South, nikashuti, nilivyomaliza kushuti, nikarudi. Nilivyorudi baada ya muda nakutana na interview ndio ile inasema bwana hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nimechelewesha vina ambao nimechelewesha albamu ya Marioo, sio na nini, mara nampandisha nyimbo, vitu vikawa vingi sana.
Yeah.
Nimechelewesha albamu vipi? Mbona nyimbo ya kwanza nimeshafanya? Tena nilikuwa nafanya wimbo wa pili kwa upendo kabisa, yani kwa upendo wa hali ya juu. Kwa sababu mimi nilikuwa nasikia maneno mengi hivi na hivi. Kwa nikajua hiki ninachokifanya hapa kitaenda kurahisisha kumbe vitu.
Mm.
Lakini ndio hivyo yaliisha, Kinyamwezi tukafresh, maisha yakaendelea.
Yalisha. Alikuomba msamaha kwenye nani?
Yeah, niliona ya. Kwa maisha yakaenda,
Yeah. Mshakutana baada ya hapo?
kukutana kupiga story.
Yani face to face.
Ya, tulikutana pale uwanjani tunacheza mpira sisi mara kwa mara.
It's all.